Ebana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Arthur TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amefuata wachezaji wawili mashine kutoka huko nchini Morocco, na hii inaripotiwa mara baada ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga raia wa Tunisia Nasreddine Nabi kupendekeza kusajiliwa kwa wachezaji wawili, na uongozi upo katika hatua za mwisho za kufuata nyota hao huko nchini Morocco. Hiyo ni katika kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Desemba 15 mwaka huu na kuhakikisha kwamba timu mbalimbali zinasajili wachezaji ili kujiimarisha na kufikia malengo yao. Ikumbukwe kwamba Yanga imebakiza nafasi mbili kati ya wachezaji 12 wa kigeni kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuruhusu klabu moja kusajili wachezaji 12 wa kimataifa. Mmoja wa mabosi wa Jangwani ambaye ana ushawishi mkubwa amezungumza na moja ya chombo cha habari na kufunguka kudai ya kwamba kocha ametoa mapendekezo ya kusajiliwa kwa winga mmoja mwenye kasi na uwezo wa kutengeneza mabao kutokea pembeni. Lakini pia bosi huyo alimtaja mchezaji mwingine ni kiungo mchezeshaji ambaye hapa anatajwa zaidi Clatous Chota Chama ambaye aliwahi kuichezea klabu ya Simba na sasa anachezea klabu ya RS Berkane iliyoko huko nchini Morocco. Lakini pia kiongozi huyo aliongeza na kudai ya kwamba uongozi wa timu hiyo umekabidhi jukumu hilo kwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga Engineer Hersi Said kwa ajili ya kukamilisha usajili wa wachezaji hao wawili. Lakini pia kiongozi huyo alinukuliwa akisema baada ya mchezo dhidi ya Namungo FC, viongozi na wachezaji wapo katika mapumziko mafupi ya siku mbili, hivyo katika kipindi hichi hakuna kitu chochote kitakachojadiliwa kinachohusu timu yetu ya Yanga. Sisi kama uongozi tumepanga kukutana haraka mara baada ya mapumziko haya ili kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati ya usajili pamoja na kocha ambaye yeye ametoa mapendekezo yake. Kocha Nabi amependekeza wachezaji wawili wa kigeni kusajiliwa na kati ya hao yupo winga na kiungo mchezeshaji mmoja mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi lakini pia kuchezesha timu, na hao wote wanatakiwa kuwasili Jangwani mara baada ya dirisha dogo linalofunguliwa Desemba 15 kuwa wazi. Lakini pia kiongozi huyo alifunguka na kudai ya kwamba kati ya wachezaji hao wawili huenda akawepo Chama ambaye anatajwa sana kusajiliwa na klabu hiyo ya Yanga, alisema bosi huyo wa Jangwani. Lakini Engineer Hersi hivi karibuni akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari kuhusu usajili, ambapo alisema tumepanga kufanya usajili mkubwa utakaotokana na mapendekezo ya kocha wetu Nabi na wala si vinginevyo. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said. Lakini Engineer Hersi Said alifunguka na kudai ya kwamba chini ya bosi wetu Gharib Salim Mohamed tunaamini hakuna kinachoshindikana kwake. Kama tumefanikiwa kufanya usajili mkubwa katika usajili mkubwa, ninaamini hatutashindwa katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa mnamo Desemba 15. Na hizo ndio habari kubwa ambazo zinaendelea kutrend kuhusiana na sakata zima la usajili, ambapo dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mnamo Desemba 15 kuhakikisha kwamba vilabu mbalimbali vinaendelea kujiimarisha kuelekea katika mafanikio yao. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kuhusiana na sakata hili zima la usajili. Unadhani ni mchezaji gani hasa anahitajika katika klabu ya Yanga ili kuendelea kuifanya Yanga kuwa bora zaidi? Bana, shukrani zangu za dhati zikwendewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. Mimi naitwa Arthur King na kuaga kwa sasa na kuambia bye bye.